Vipi?
Ya safi babu, kama kawaida nashukuru Mungu.
Kama kawaida. Bwana Magambo Christopher aliwahi kumtandika Mandonga akapata jina mpaka leo, na watu walimuuliza baada ya fight akasema kilichomponza Mandonga ni mdomo wake. Wewe uliwezaje kumsimamisha Magambo?
Ya cha kwanza Magambo nilichomzidi, Magambo ni bondia ambaye anatumia nguvu nyingi. Atumia akili, yani anatumia nguvu kontena, akili kisoda. Kumbe unatakiwa mchezo huu utumie akili kisoda, akili kontena, nguvu kisoda.
Ndio.
Sasa Magambo nilichomfanya yeye mpaka nimemdhibiti ni bondia ambaye hana akili. Alafu kwenye kurudi upande wa Mandonga, wasimzungumzie kumpiga Mandonga, asije kusema kama oh ndo kampiga mtu. Sisemi hivyo kama namponda, sababu huyu ni kaka Mandonga na wote tunatoka mkoa mmoja Morogoro. Na tushai ukivuta kwenye rekodi, tafuta kwenye rekodi za Mandonga, mimi nilishacheza naye 2018.
Ndio.
Hapo nyuma alikuwa ni bondia mzuri tu.
2018.
2018 mimi ndo bondia wa kwanza kumpiga KO Mandonga na alizimia kabisa uwanjani. Natangia atoke pale ndo akawa na kichwa cha bata. Kila wanaokutana naye hawa wakimgusa tu, ila affect ile alitoa kwangu 2018.
Ndio. Ndio. Na kuna muda anaonekana akipigwa kichwani anapoteza fahamu, kumbe ndo wa kwanza kucheki.
Yaani mimi ndo mtu nilotengeneza kitu kile.
Ndio.
2018, ila alikuwa bondia mzuri, alikuwa anacheza mechi nzuri tu, alikuwa na score vizuri, tulikuwa tunamchukulia kama kaka. Kipindi wanaenda wanapigana, kipindi cha Francis Cheka. Walikuwa wanaenda dawa wanapigana wanarudi vizuri. Sawa, ila alikutana na mimi 2018. Huo mdomo wake hajauanza jana wala leo, mdomo nao. Sasa kiufupi nasemaje?
Ndio.
Wale wote waliopita kwa Mandonga mimi nataka wapite kwangu.
Kwa hiyo kaone
Nataka oneka.
Wote nataka wapite kwangu, waliompiga Mandonga, kaka Mandonga nataka wapite kwangu wote. Nataka wapite kwangu.
Oneka alionyesha shughuli Songea.
Kaoneka yeye nani? Sema misumari, na mimi bondia misumari.
Ni bondia kama
Basi nataka tukutane tuoneshane kazi ili tuone kweli alimpiga Mandonga kiaki au alimkuta ana affect.
Juma, tuambie baada ya 2018 kitu gani kilichosababisha, ukiachana na wewe kumtengeneza kwa vile, kitu gani ambacho kimemsababisha Mandonga kuonekana kama bondia comedy tu?
Mandonga tulikutana kwenye mechi moja aliandaa Captain Semunyu ambao Kiduku alicheza na Alex Kabangu. Mandonga alikuwa ananilia sana mimi ndo misumari. Mimi ndo Juma Misumari. Kwa anililia sana tucheze, ila mimi nikamwambia kaka, wewe usicheze na mimi, kila siku utakuwa unacheza na mimi, wewe huwezi kutoka. Unapotaka kucheza na mimi sio utatoa Morogoro, mimi nitakupiga kila saa na uhakika nitakuwa nakupiga. Utakuwa upate faida yoyote, wala huwezi kutoka kwenda sehemu yoyote.
Ndio.
Umeelewa bwana? Na kweli siku hiyo akaning'ang'ania, nikamwambia kaka, hebu tutafutie watu wengine. Kwamba wewe ucheze na mtu wa daa na mimi nicheze mtu wa daa, tu perform kwanza. Piga watu wawili watatu na mimi nipige watu wawili watatu ndio tukuje tukutane tena.
Ndio.
Kweli kaka ndo akaja akakutana na Christopher Magambo, Magambo akampatia, ndio umaarufu wake ukaanzia hapo.
Pambano hili lina round 6.
Kocha wako nikiwa namaanisha second aliyekuwa kimsekandi Magambo Christopher, huyu alipigana hivi karibuni South Africa, walimtandika kwa KO. Watu wengi sidhani kama wamelifuatilia hili jambo yeye ambalo kweli pengine ndio sababu amechota madini kwa mtu aliyepoteza na yeye leo kaja kupoteza.
Mbalo kweli. Yeah. Hapana, hicho hamna kocha anoteni ubovu kwa mwanafunzi wake kwenda kupigwa, hapana. Kitu kama hicho hakuna. Hao wenyewe mechi hiyo walikamia na walipanga mimi wanipige kama walivyokuwa wanasikia mwenyewe, walishapanga.
Kwa nini walikamia?
Alipanga anipige ili athibitishe kwamba Morogoro na yeye huyu Magambo rekodi yangu mimi nadhani anaijua kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpiga Mandonga. No count, mimi ndo mtu wa kwanza. Tofauti na no count zao wanazopiga wao. Mimi walimvua hadi viatu walizimia. Sawa, hao no count zao ni za juu juu tu.
Akaenda kuzindukia wapi?
Klipu zipo, fungue tafute mkanda mzima utauona. Yule ni kaka, siwezi kuongea sana, nitakuwa kana natafuta kiki. Maana wengine wanaweza kusema bwana anatafuta kiki. Iko hivyo.
Baada ya huyu unamtaka nani?
Wote waliompiga Mandonga, wote waliocheza na Mandonga nataka wapite kwenye mkono wangu. Simtaji mtu ni nani.
Ndio.
Nataka wote waliompiga Mandonga wapite kwenye mkono wangu.
Shukrani mwanangu.
Poa.